Labda mtazamaji anataka kufahamu jina lako ukoje na Yahaya, jina lako ukoje na Yahaya, na kipi ambacho utaikumbuka kutoka kwa mhadhiri Yahaya ambaye sasa ni marehemu.
Kwanza nitumie fursa hii kwa ajili ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mimi naitwa Ustadhi Abdul_Azizi bin Ali Madenge, lakini Waislamu wengi na wahadhiri wanapenda kuniita mzee wa kunja ngumi.
Kwa nini?
Mimi ndo muasisi wa hiyo kitu, kunja ngumi, kohoa kidogo, mimi ndo muasisi wake. Kwa hivyo wanapenda kwa sababu hiyo. Mimi napenda kumzungumzia marehemu katika mambo makubwa mawili. Jambo la kwanza, marehemu ameanza kazi hii kabla ya kwangu mimi, lakini yeye ndo sosi ya mimi kuingia kwenye kazi ya kutangaza dini ya Allah Tabaraka wa Taala. Ina maana kama sio haya, basi pengine hata mimi nisingejulikana na baadhi ya watu. Yeye alikuwa ananichukua, ananipeleka katika maeneo ya mihadhara, akiujua uwezo wangu wa elimu, akiwaambia baadhi ya mashehe na wahadhiri kwamba mpeni nafasi huyu aseme. Na kweli nikipewa nafasi nikisema, ujumbe unafika kwa watu, kwa maana Waislamu na wasiokuwa Waislamu, na wale wasiokuwa Waislamu wanaingia kwa wingi katika dini yetu. Kwa hivyo namkumbuka la kwanza la Yahaya kwa hili jambo. Lakini la pili, marehemu alikuwa mtu mmoja ambaye kwamba kwanza alikuwa mcheshi kama inavyosemwa na wengi. Lakini pia marehemu alikuwa na kitu kimoja ambacho sisi wengine tulikuwa hatuna. Ukisahau aya yoyote katika Biblia au Qur'an, ukimuuliza marehemu Yahaya anakuambia muda huo huo, kitu ambacho watu wengine kiliwashinda. Mtu anaweza kaisahau aya labda ya Biblia au ya Qur'ani, lakini akijaribu kumuuliza, bwana, aya hiyo aya gani bwana, mtu mwingine hawezi kumpa jibu. Lakini marehemu Yahaya alikuwa na uwezo huo, ukimuuliza tu bwana aya gani, anakuambia. Hata ukimuuliza kwenye Biblia aya gani, anakuambia. Kwa hiyo alikuwa na uwezo mkubwa wa kuhifadhi maandiko ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Mbele yake, nyuma yetu, na hakika kwake tutarejea. Nini kifanyike baada ya kuwa Yahaya sasa ameshaondoka?
Mimi nadhani kwanza Waislamu tuwe na subira, lakini baada ya subira inatakiwa sisi kama Waislamu tuonyeshe umoja na mshikamano katika dini yetu. Na kubwa zaidi inatakiwa sisi kama Waislamu tuwaheshimu madai kama hawa. Kuna watu wamefanya kazi kubwa ya kuwasilimisha watu na kuingia katika Uislamu. Na huyu Yahaya kwa sababu yeye kwanza hakuwa Muislamu, alikuwa Mkristo. Lakini baada ya kuingia kwenye Uislamu tu akafanya kazi kubwa ya kuwasilimisha wasiokuwa Waislamu, kuwaleta katika Uislamu. Watu kama hawa inatakiwa tuwaenzi. Lakini kitu kibaya kilichopo ni kwamba leo katika nchi yetu ya Tanzania, hata baadhi ya maeneo mengine, watu wanashindwa kuwaenzi watu wanaofanya kazi ya dini ya Allah Tabaraka wa Taala. Hawa wanafanya kazi walioiacha manabii. Kwa hivyo inatakiwa waenziwe, wahakikishiwe kwamba wanafanya kazi pasi na kuwa na matatizo ya aina yoyote. Hilo ndio kubwa langu.
Nikushukuru sana.
Asante sana.